Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na upo na mimi mtangazaji wako pendwa Miss Kidzei. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote wa African na nje ya African. So ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote, don't forget to subscribe na kuturn on notification zetu ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazo trend katika mitandao yetu. Mtazamaji wangu, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea habari kutoka kwa yule mwanadada kutoka pande fulani hivi za Kenya, wanamuitaga Tanasha Donna ama Mama Naseeb Junior. Tunaona Mama Tanasha Donna sasa hivi anaenda vizuri sana katika music yake, yupo juu sana sasa hivi, ana struggle sana kutokana na music yake iweze kwenda mbele zaidi. Na tunaona sasa hivi Mama Tanasha Donna yupo vizuri sana katika harakati zake za kufanya muziki wake uzidi kwenda juu zaidi. Ila bwana, kutokana na music yake Mama Tanasha Donna, tumeona Mama Tanasha Donna katika safari yake ya muziki imeanzia mbali sana. Imeanzia pale alipoanza kutoa nyimbo yake ya The Radio. Tumeona nyimbo hiyo imeweza kufanya vyema sana, na ameifanya vyema sana katika nyimbo hiyo, na tumeona pia nyimbo yake ya pili ya Nice oh Noise pia imefanya vizuri sana. Na tumeona kabisa Mama Tanasha Donna kadri anavyozidi kwenda katika safari yake, tunaona mabadiliko mengi sana ya safari yake. Lakini pia tumeona nyimbo yake ya Lavi pia ilifanya vizuri sana akiwa featuring na Mbosso Khan. Tumeona Mbosso Khan pia ameweza kuifanyia vema sana. Akiwa mtoto wa WCB pale tunamjua Mbosso pia akoseagi. Tumeona Mama Tanasha Donna pia ameweza kwenda vizuri sana na nyimbo hiyo ya Lavi akiwa amemshirikisha Mbosso. Nyimbo hiyo alifanyia vyema sana tumeona. Pia tumeona nyimbo nyingine ya nne ya Gele, Mama Tanasha Donna akiwa na mtu mzima diamondplatnumz. Hiyo nyimbo pia alifanyia vyema sana, ilikuwa vizuri sana nyimbo hiyo ambayo ilikuwa featuring nani? Alikuwa featuring diamondplatnumz. Wamefanya vizuri sana, tuliona nyimbo hiyo pia. Kadri Tanasha Donna anavyozidi kwenda katika safari yake ya music, mambo yanazidi kubadilika sana na mambo yanazidi kuwa bambam. Tumeona nyimbo yake ya tano ya Sawa Sawa pia ilifanya vizuri sana. Lakini tumeona nyimbo yake nyingine iliyofanya vizuri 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 sana hapa juzi kati ya Really. Tumeona nyimbo hiyo akiwa na Masauti, ya kwamba ameshirikishwa na Masauti, lakini tumeona nyimbo hiyo Mama Tanasha Donna alifanya vizuri sana nyimbo hiyo ya Lele akiwa na nani? Akiwa na Masauti. Ila tumeona sasa hivi juzi kati kuna nyimbo mpya ambayo Tanasha Donna ameitoa, nyimbo kabambe sana, nyimbo ambayo sasa hivi yani kadri ninavyomuona Tanasha Donna nazidi kumuona anazidi kupanda hewani tu, na si mimi tu, watu wengi wanamuona Tanasha kwa sasa hivi anazidi kupanda hewani kutokana na safari yake ya muziki inavyoendea. Tumeona nyimbo yake mpya ya Na Wewe pia amefanya vizuri sana, ipo vizuri sana jamani. Tunaona jamani, mtu panapo ukweli lazima aambiwe ukweli wake. Nyimbo yake ya Na Wewe ameipatia sana na ameweza kuifanyia vizuri zaidi, maana kadri anavyozidi kwenda, kadri muziki wake unavyozidi kwenda mbele na yeye anazidi kupanda. Kwa hiyo tumeona nyimbo hii mpya ya Tanasha Donna pia si licha ya kufanya vizuri sana, sio licha ya kufanya vizuri tu, bali tumeona pia nyimbo hii imempatia madili mengi sana na dili nyingi sana na dili kubwa kubwa tu huko nchini Kenya na nje ya nchi ya Kenya. Lakini pia tumeona Mama Tanasha Donna nyimbo hii pia jamani, si licha ya kupewa dili, tuna dili hizi sio kama amepewa tu from nowhere. Tunaona jamani, Imefanya vizuri sana nyimbo, na tumeona Tanasha Donna kadri anavyozidi kupiga hatua ndo mambo yanavyozidi kuwa mazuri zaidi. Si rich, si dili hii sio ya kwamba amepewa tu mradi, lakini tumeona ameitendea haki nyimbo hii na imemfanya apewe dili nyingi sana kutokana na nyimbo hii ya Na Wewe, kutokana na jinsi alivyoifanyia vizuri, ameitendea haki, ameimba vizuri, mistari inaeleweka jamani. Yaani mimi mwenyewe naitamani ningeiweza kuimba, ningewaimbia kidogo, lakini msijali, nitakuja kuwaimbia japokuwa kidogo tu, japokuwa sijaikalili vizuri, lakini nitakuja kuwaimbia, msijali. Ipo vizuri sana nyimbo ya Na Wewe. Kwa hiyo mimi pia sio mimi jamani, pia ni watu wengi sana wanaipenda hii nyimbo ya Na Wewe, kwa sababu kutokana na tunavyomjua Tanasha Donna jinsi alipotokea na mpaka alipofikia, amechange sana na ameweza kuifanyia vizuri sana hii nyimbo, na kila mtu ana haki ya kuipenda hii nyimbo, na ili dili au madili anayopewa sio kama anafanyaje, sio kama anapewa tu from nowhere, bali ni haki yake kupewa dili kama hizo kutokana na mambo anayofanya ni mambo makubwa. Kadri anavyozidi kwenda katika muziki wake ndo anavyozidi kupiga hatua zaidi, anazidi kupanda juu zaidi. Ndio maana hata dili tunazoziona ni dili kubwa kubwa zaidi. Kwa Tanasha Donna amepata shavu kubwa zaidi kutokana na nyimbo hiyo. Pia tunaona Tanasha Donna yupo vizuri sana sasa hivi kimuziki. Tumeona kadri anavyozidi kuimba, kadri siku zinavyozidi kwenda, ndio tunaona Tanasha Donna mabadiliko yanazidi kwenda na madili yanazidi kuongezeka. Tumeona jamani, kwanza nyimbo ya Lili ilifanya vizuri sana akiwa na Masauti, ilifanya vizuri sana, lakini japokuwa ilikuwa featuring, lakini nyimbo ambayo imekuja kuzima moto, sasa tunasema zima moto, imekuja kuzima moto ni nyimbo ya Na Wewe ambayo ameimba akiwa peke yake. Hiyo hajashirikisha mtu wala hajashirikishwa na mtu, ni ya kwake peke yake, na imeweza kumpatia madili mengi sana Tanasha Donna huko nchini Kenya. Pia tunamuona Mama Naseeb Junior. Tunamuona Mama Naseeb Junior au Mama Tanasha Donna anazidi kwenda mbele kimuziki. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndio muziki wake unavyozidi kwenda mbele, ambacho ni kitu ambacho watu wengi hawajatarajia. Pale Tanasha alipoanza kuimba muziki watu wengi walisema hawezi, mara hivi mara hivi, lakini kadri anavyozidi kwenda mbele mambo nayo yanazidi kwenda mbele zaidi. Mungu ameweza kumbariki sana, rahma zake zimeweza kutenda rehema zaidi katika muziki wa Tanasha Donna. Mimi sina mengi sana jamani, sina mengi sana ya kuambia, ila ya kwamba ni kwamba Mama Naseeb Junior au Tanasha Donna anaendelea vizuri sana katika muziki wake na madili yanazidi kuongezeka kutokana na wimbo wake mpya aliotoa hapa juzi kati. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea update zote. So usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili niweze kukuletea habari nyingine moto moto zinazojiri.